Wadau, masomo mingi ni scam. Hii masomo mingi uko nayo ati sijui uko na degree, sijui uko na nini. Sasa unafikiria ati lazima sijui ati ndio uanze biashara sijui lazima ukuwe na business plan. Hizo ni vitu ulidanganywa shule. Mnajua kwa nini watu wenye walifika class 2, class 3, watu waliacha shule ndio wanafanyanga biashara mzuri? Juu biashara ni kitu rahisi sana. Nunua, uza, profit. Nunua, uza, profit. Nunua, uza, profit. Hizo stori za kusema oh, sijui business plan, sijui market research, sijui analysis, sijui nini, hizo vitu hazitakusaidia. Hizo wachia wazungu na wachia watu wenyewe wanataka kufanya biashara, wanataka kuinvest mabilioni. Wewe na 10,000 zako ati unafanya market research, ati sijui unaenda ukiuliza watu maswali survey, ati sijui ati unataka kuandika proposal kwanza, sijui 10 pages, sijui 50 pages. Shenzi kabisa. Enda nunua waru huko na shilingi 2,000, supply ile hoteli inauza shilingi 3,000. Proposal ni ya nini? Analysis ni ya nini? Masomo mingi ni scam. Kama uko na degree, weka kando, anza biashara, hata kama ni hiyo ya waru, na uachane na research, achana na proposal, achana hata na business name, hata usiworry kuhusu sijui taxation, sijui nini. Mtakutana mbele na kanjo, mtakutana mbele na KRA, wakufunze venye inafanyangwa, wakuambie sasa viazi inakuwaga sijui ni exempt, sijui ni 16%. Hizo ni ushenzi za baadaye. We chapanga biashara, anza biashara, anza hivyo hivyo, achana na masomo mingi, achana na karatasi, hata jina ya kampuni achana nayo. Anza, wacha hata kuregister. Ati sijui unataka kufanya sijui register, sijui wana register aje biashara. Kuregister ndio muhimu ama ni kuuza? Tafuta hiyo biashara, anza hiyo biashara, tafuta profit. Hiyo ndio kitu ya maana.